Serikali imepiga marufuku maandamano humu nchini.
Akishutumu mauaji na uharibifu wa mali ulioshuhudiwa kufuatia maandamano yaliyoongozwa na upinzani siku ya Jumatatu. Waziri wa usalama wa kitaifa Kithure Kindiki alitaja maandamano ya jana kuwa hujuma ya kiuchumi ambayo haiwezi kuvumiliwa.
Kwa upande wake, naibu rais Rigathi Gachagua amesema wanaongoza maandamano hawajali maisha ya Wakenya wala kuthamini haki za kibinadamu.
Siku moja tu baada ya maandamano yaliyopangwa na upinzani kutatiza shughuli za kibiashara na kusababisha vifo kadhaa na majeraha kwa waandamanaji, Waziri wa usalama wa kitaifa Profesa Kithure Kindiki amesuta upinzani kwa uharibifu na hasara kubwa iliyoshuhudiwa wakati wa maandamano hayo.
Kutoka sasa katika nchi ya Kenya hakutakuwa na maandamano na vurugu tena, na hatutakubali, na ule anafikiri ni mchezo ajaribu.
Kindiki alipiga marufuku maandamano ya upinzani akiyataja kuwa vitendo vya kihuni, ukiukaji sheria na kichocheo cha ghasia.
Hatuwezi kukubali nchi yetu isambaratike tukiangalia kwa macho, na haijalishi ni mwanasiasa gani ambaye anahusika.
Maafisa wa polisi waliagizwa kuwachukulia hatua kali watu wanaohusika moja kwa moja au kwa njia nyingine na ghasia hizo au kufadhili vurugu.
Maafisa wetu wa usalama, mukae chonjo, mukae gangari na msicheke na wahalifu. Don't joke with criminals. Deal with criminals firmly and without mercy.
Kwa upande wake, naibu rais Rigathi Gachagua alikashifu maandamano hayo akiwataja wanayoongoza kuwa watu ambao hawajali taifa hili wala kuheshimu haki za binadamu.
Ati unapanga kila siku watu unauawa, kila siku watu unauawa, mali ya watu inaharibiwa, wewe hakuna kazi unafanya, watu yako hakuna kazi wanafanya. Umechukua vijana wetu kwa hiyo criminal gang inaongozwa na hiyo mtu ya hapa Laikipia, unawatumia unawalipa pesa kidogo.
Gachagua alitoa wito kwa viongozi humu nchini kujirudia na kukoma kushinikiza vitendo ambavyo vinaweza kutumbukiza taifa hili kwenye lindi la ghasia. Aliwataka Wakenya kuwa na utulivu, akikariri kwamba serikali inajitahidi kwa kila namna kuimarisha uchumi wa taifa hili.